Tushakutana na meli ambayo inatoka juu ya kisiwa na kuelekea katikati ya mkondo, inaelekea Pemba. Meli hiyo ndani ina Waarabu wana ndevu zinazofika mpaka humu, imepita mbele ya ngarawa. Yaani kwa kujua kabisa hii sio meli ya kawaida, hawa ni wazee wenyewe wa baharini ambao wanahusu kuishi huko kwenye maji. Na kama hao majini wanaishi ndani ya maji, ndio walituonyesha miujiza hiyo. Aliniambia hiyo hofu iondoe, yani ilikuwa karibu nikate kamba ya nanga ili tuondoke, maana tunahisi kabisa hii meli inakuja kutugonga kabisa. Lakini kwa sababu yeye ni mtu mzima anatambua yale mambo na ni mkongwe, aliniambia usikate nanga, hao ni wenyewe tu waalimu wao majini. Jina naitwa Hashimu. Nilianza uvuvi mwaka 1990. Nilianzia Tanga na nishakutana na miujiza mingi sana baharini. Kama mojawapo nishakutana nayo, tushakutana na meli ambayo inatoka juu ya kisiwa na kuelekea katikati ya mkondo, inaelekea Pemba. Meli hiyo ndani ina Waarabu wana ndevu zinazofika mpaka humu, imepita mbele ya ngarawa. Yaani kwa kujua kabisa hii sio meli ya kawaida, hawa ni wazee wenyewe wa baharini ambao wanahusu kuishi huko kwenye maji. Na kama hao majini wanaishi ndani ya maji, ndio walituonyesha miujiza hiyo. Na mingine mingi tu ambayo tushakutana nayo miujiza kama hiyo, au sio bwana? Tushaukuta mnara kama unaojua, mnara kama wa Tigo vile, una kila aina ya rangi, umechimbukia tu katikati ya maji huko. Umewaka taa za kila aina, kijani, njano, bluu, kama unazozijua rangi zote. Unakaa kiasi ya masaa 4 mpaka 5, alafu ule mnara unapotea. Yaani ukiona mambo kama hayo, ujue wenyewe majini wamefurahi siku hiyo kuwaonyesha vitu kama hivyo. Na mengine mengi tu ambayo huwezi kuyakumbukia yani. Wasiwasi lazima tuwe nao, lakini kwa kapteni wangu niliokuwa naye karibu aliniambia hiyo hofu iondoe. Yani ilikuwa karibu nikate kamba ya nanga ili tuondoke, maana tunahisi kabisa hii meli inakuja kutugonga kabisa. Lakini kwa sababu yeye ni mtu mzima anatambua yale mambo na ni mkongwe, aliniambia usikate nanga, hao ni wenyewe tu waalimu wao majini. Wamefurahi yani kutuonyesha mambo kama haya yani. Hakuna yani mambo kama haya ushangae ukute meli inatoka juu ya kisiwa ambacho kile kisiwa yani kina miti. Itoke meli iliyokuwa kubwa yenye mfano labda ya mita 40 au mita 100, meli itoke juu ya mikoko iteremke baharini ielekee mkondoni huko. Lazima ile unakuwa mwenyewe. Mimi nilikuwa na hofu, nilikuwa nagonga chupi. Lakini nikaona madhali mkongwe kashaniambia kapteni wangu kwamba usiwe na hofu, basi nikaona kweli na kweli meli ilikwenda mpaka ikawa inatokomea na kwenda zake Pemba huko. Tukaona kweli hawa ni wenyewe wakongwe. Na siku za mbele mbele huko tushakutana na mnara uliotokea kwenye maji yani. Unaona bwana, huo mnara huo ambao mimi nilishangaa, huu mnara vipi? Kanambia hiyo ukiona hivyo ujue wenyewe ni waalimu hao. Mkoani huko Tanga huko. Kupoteza watu wetu wa karibu tushapoteza sana kwenye madingi haya, kwenye mavuvi ya maboti haya. Unakuta linakutokea jijoka kama jichatu vile. Lakini yule anakuwa sio chatu. Sasa pale wewe unapotaharuki pale unapojitosa kwenye maji, basi ujue umepotea. Lakini kama utakuwa una akili timamu na wewe mkongwe wa majini, unaamua kukomaa tu. Unatafuta silaha yote unaishika pale.
Unaanza kupambana naye yule kwamba asiingie mle kwenye kile chombo chako, na wewe uko peke yako kwenye dinge mule. Boti kubwa iko mbali kidogo. Kwa hiyo jichatu lile linakuja kama sababu yani ile kukutisha, yani ujitose tu kwenye maji. Ukijitosa umekwisha. Sana. Ni kama hivyo. Maana wenzetu wengi ambao washapotea kwa staili kama hiyo. Kwa hiyo wengine ambao wamebahatika wanakuambia bwana, mimi nilikutana na jichatu lile limeniibukia pale kwenye dingi, alafu ndo niko peke yangu baharini. Kwa maana hiyo da. Nikafanya hivi, nikachukua lile, kuna mti fulani unaitwa upondo huo. Nikauchukua ikawa napambana naye ile kumkita yule jamaa ili asiingie mle kwenye chombo. Ndo nikanusurika. Sasa na wewe unachukua hisia kwamba na mimi siku akinitokea na mimi nitafanya kama hivi. Kwa hiyo umetulia kwenye dinge, umetulia peke yako, umewasha karabai zako, umetulia unasubiri dagaa wapande. Ndio unakuja kukutana kitu kama hicho, unashangaa tu, huku baharini mbona linakuja jimvumo linavuma, likija pale ndio nalikuta goma lile. Sasa pale na wewe sasa unaona sasa yale aliyosema yule jamaa yangu na mimi leo napambana naye, ngoja nitafute chochote. Sasa ndani ya madinge mle mnakuwa mna mishoto ile ya kupigia samaki ina ndoana mbele. Ndo ninapoichukua sasa na mimi ule mshoto, ndo ninapokaa standby pale. Kila akisogea pale mimi nikimkosa hata kumpigia hata kwenye maji ujue nitapiga. Basi pale tunaminyana minyana naye, mwisho wake anaona huyu jamaa huyu ishashindikana. Na hapo sasa unabakia na wewe kuja kutoa historia kwamba bwana na mimi amenikuta yale mambo. Na wengine wanakwenda na maji kweli. Kama huna ujabari ujue hukai peke yako baharini. Inafika miaka 20 na toka 1990 bado niko janki, nimeanza kuvua kwa miguu, kurusha rusha vindoana pembeni, nimeenda mpaka nimeingia kwenye vingarawa kama hivi. Imeenda sasa hivi nasimamia kwenye maboti makubwa hayo ya madagaa. Tunapoteaga, lakini tunapopotea inakuwa tuko ndani ya vyombo. Tunapotezwa na upepo. Tushawahi kupotea kama hivyo mwaka mmoja Mafia. Upepo ulitoka kusini mwingi sana. Na kuja kuokotwa wapi? Nyororo hapo. Naokotwa pale, lakini uko ndani ya chombo. Nanga zile zinakatika kwa dharuba. Na mwaka mmoja nakumbuka nilikuwa na ngarawa kama hivi, nilishawahi kupotea na upepo unaotoka bara hapo unaitwa tufani huo, dharuba au kiachi, unaotokea bara unaosukuma baharini upepo huo. Hapo bwana, matukio kama nishakutana nayo sana ya upepo, lakini tunapotea tukiwa ndani ya vyombo. Sehemu za paki tushawahi kwenda kuvua sehemu za mipaka ya Kenya huko. Sema kule tunapokwenda kuvua, tunakwenda kule tunawasha taa, tunapowasha taa kule kwa muda tunajua kama leo Jumapili, ili wenyewe wazee kule Wajaluo kule wa Kenya wasije wakakushika, yani pale masaa yenu mawili tu mnapowasha taa, dakika chache mzigo huu ushakuja, misamaki mnatia nyavu faster faster. Yani saa nyingine vile mshapakia mnataka kuondoka, unasikia fiber zinavuma huko. Sasa pale tunakimbilia kuingia mpakani kwetu Tanzania. Tunapoingia Tanzania tu basi jamaa tena hawakufuati, lakini unapobakia kule ujue risasi mtazichezea tu. Kwa sababu umeingia kwenye himaya za watu. Na kule samaki wapo. Tushaingia 1996 hapo. Hatujabahatika kupoteza mtu wetu wa karibu, ila tu zile rambirambi za kufukuzwa na fiber na huku risasi zinalia. Washai kutupelekesha resi sana, lakini tuliwahi kubahatika kuvuka kuingia kwetu Yasini Tanga hiyo. Kuzamia meli. Kuzamia meli, jamaa zetu wengi ambao wana hobi ya kwenda kuzamia meli wanazamia meli, wengine wanapelekwa hadi Sauzi hapo. Wengine mtu anazamia meli Sauzi, anakuja kushtuka kumbe ngoma hajaisoma ratiba, anakuja kushangaa anakuja teremshwa Zanzibar hapo. Baada ya kuisoma ratiba dashboard inasemaje, hii ngoma inanipakia hapa, ninakwenda Italy au nakwenda wapi? Yeye anajitumbukiza tu. Ndio anapokuja shtukizia na kuta visaruni tu, wapi hapa mbwa Zanzibar. Baada ya kupakia Sauzi kwenda mbele, anapakia hajui meli inaenda wapi, kumbe inakuja kushusha sukari Zanzibar hapo. Mimi sijawahi kutamani. Haya wanazamia, lakini sasa unapozamia meli Kuna mawili, ukutane na raia wema wazuri, wanakufresh, wanaweza kukusaini jahazi ikawa umetoboa, lakini kuna wengine magiriki yao baba, wanakutosa bila pipa. Afadhali mwingine anaweza kukutosa yani wakapanda pale juu ya deki wakakuungia mapipa yale na welding mzee, pipa 5 6, ukaambiwa kaa juu ya pipa hapo, ukipata bara kazi kwako. Na mwingine anatoswa hivi hivi, unapotoswa kama bahari ya Somalia baba, utoboi. Kuna papa kama wote huko. Bara uipati. Papa hapa sana bahari yetu hii papa sana wengi wako Fungu Mbaraka huko. Huko ndo kuna papa. Bahari ya kusini hapo katikati, baada ya Mafia na Dar es Salaam hapo katikati Funguni hapo. Panao papa anaitwa Nyamrani hao baba. Yaani hata ukimwangushia yani fulana unajua ataondoka nayo. Papa wapo aina nyingi. Papa kuna papa weupe, kuna nyamrani, kuna papa hao wengine wanaitwa menondi, kuna papa usingizi, kuna papa anaitwa madoto. Lakini kama hao papa hao madoto huwa anaweza kuingia hata kwenye nyavu ukaenda ukamzamishia karabu akatoka. Hana tabu. Yani ile anatembea na magenge ya samaki. Anapotembea na yale majigenge ya samaki pengine na makolekole kibao yuko ubavuni, kwa sababu wao wanamfuata kama wao ni mzee yule. Anapokula dagaa na wao wazee wanapata chambi chambi kolekole wadogo wadogo nao wanakula. Kwa hiyo yule sasa mnamzungushia nyavu, mnapomzungushia nyavu yule, kwa maana hiyo sasa akishaingia katikati ya nyavu, nyie mnamzamishia boya zile, mnampitisha kwa juu, au sio bwana, nyie mnachukua mzigo ule. Lakini kuna papa huyo wa kuitwa Nyamrani, ana rangi kama ya jeshi jeshi yule, yani kama unavyoona chui yule, tiger yule ya mistari mistari. Huyo hatari babu. Yaani huyo kama utakutana naye basi yeye awepo Kenya, wewe unaogelea hapa, hesabu masaa mawili tu yuko ndani ya mwili. Sasa angalia umbali wa Kenya na hapa, anakuona nyayo hizo. Yaani masaa yako mawili tu baba, yuko ndani ya mwili, ashakugawa vipande viwili. Nyayo ndani ya maji zinang'aa kama kioo, viganja vya mkono na za miguu hizo zinang'aa kama kioo baba. Kwa hiyo yale maji kule unavyoona wewe yana rangi ya blue, au unaweza kuyaona maji ya mkondo meusi, unayaona wewe tu, lakini yale maji yanang'aa white, yanang'aa kama wewe unavyoona mawingu yanavyokuwa juu kule. Au unavyoona mwezi. Wewe mwezi unapouona kule una kilomita ngapi kule? Unaweza kufika kwa sasa hivi kule au masaa mawili unafika kwenye mwezi wewe? Ufike, lakini yeye anakiona kitu kilichokuwa masafa marefu sana. Yupo kwao. Baharini unapoishiwa na mafuta, tunapoishiwa na mafuta baharini, kwa sababu sasa hivi dunia imeenda kidigitali, simu zipo, tunapiga simu zinakuja fiber zinatuletea mafuta, au kama mashine imekuharibikia unapiga simu juu, inakuja chombo cha wenzenu cha wavuvi wanawapa mafuta, au kama chombo kimeharibika mashine ndo vile tena mnafungashwa mnaletwa bara. Kwa mimi sijawahi kugongwa, lakini jamaa zangu wengi washagongwa na meli. Washagongwa na meli na wengine washapoteza maisha. Wengi washapoteza maisha, wanagongwa na meli. Kwa sababu chuma tena mwanangu, usiku kapteni ndiye akashaweka mikasi yake mwanangu, ashakula whisky zake juu huko. Pale geji na yani pale kuna fish finder inamuonyesha pale kioo, yani kwamba kinachokuwepo mbele na kiona, lakini sasa kashakula whisky zake kaka pembeni, sukani kashapiga loki, kashapiga gea zote, mtambo unapotea. Hata akikugonga hana story na wewe tena yani. Hapo kazi kwako. Sasa wewe wania dumu la mafuta uelewe nalo. Kama kuna parazona lolote elea nalo. Labda vyombo vyetu vya mbao mbao hivi ubakia ubao na elea ndio utakuja nao juu. Sasa hapo tena wewe omba Mungu tena usikutane na papa, lakini ukutana na papa ujue utoboi. Mimi papa nishakutana nao wengi sana baharini. Nakutana nao ikiwa sisi tushapiga ndoana. Sisi tunakutana nao papa wakati tushapiga mishipi, yani ashakula mshipi ambao una steel wire. Sisi tunamenyana naye kumbari. Tunambari, na saa nyingine ikiwa ana nguvu nyingi tunamfungia maparazona ya madumu yale, tunamtosea maboya yale, anamenyana nao yale mpaka tukishaona hatembei tena, basi tunajua kashachoka huyu jamaa. Sisi tunaenda tunakamata boya zile, tunamvuta, tunampiga tanzi la shingo, tunampiga kamba, tunampakia ndani.
Papa ambaye tunaweza kumpakia sisi baharini watu 4 au 5, huku juu nyewe tunakuja kumteremsha watu 10. Wavuvi baharini wanakuwa na nguvu nyingi sana. Huyu papa usingizi ni mdogo mdogo tu wa saizi hii. Huyu anapenda kusinzia sinzia na kulalalala. Huyu ni papa anapenda kulalalala. Yaani hata macho yake unapomvua saa nyingine kala mshipi, yani ukimpakia na chombo ukimwona macho yake kama kala kungu vile. Kalegea macho ya kusinzia. Anaitwa papa usingizi kwa yale macho yake yalivyo. Hana tabu huyo.